Naona nasalimia Masai. Masai jambo.
Salama.
Ndio, mimi naitwa, hebu songea karibu na mimi. Mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
Daudi.
Daudi. Wewe Mkristo au Muislamu?
Mkristo.
Yesu anasema leteni mizigo yenu niwapumzishe. Kweli si kweli?
Kweli.
Lakini wewe umebeba bado mzigo, utapumzika lini?
Saa hii.
Hebu kwanza nikupe zawadi. Yaani Yesu anasema ya kwamba alete mzigo wao wabebe, lakini ndugu yangu bado Masai amebeba mzigo. Mkaribishe hapa kidogo, dakika moja apumzike sahihi. Anasema utapumzika sahihi. Dakika moja, keti dakika moja upumzike.
Karibu, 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 karibu.
Karibu, karibu, keti hapa kwenye kiti hapa. Ehe. Nikupe zawadi. Pumzika dakika moja Masai, alafu endelea na safari. Dakika moja tu, nataka kupatia zawadi.
Dakika moja.
Hebu mpe maiki hapo kama amesimama, nimpe zawadi. Masai, umesema unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Katoliki.
Wewe ni Mkatoliki, wewe ni mtu wa Benedikta ama Papa Francis, si ni kweli? Baba Mtakatifu huko Rome, kweli si kweli?
Kweli.
Nyinyi Wakatoliki mnaabudu Mungu wangapi? Mko na Mungu wangapi? Masai, nataka nikupe zawadi moja uende nayo, sawa sawa? Karibu sana, karibu sana Masai. Karibu sana Masai. Masai unajua amechoka na ana haraka. Mungu abariki kazi yako Masai. Sawa sawa. Asante sana. Kwa hiyo Mungu anasema ameweka mbele yetu hivi leo baraka na laana. Na baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu na maagizayo leo, na laana ni pale mtakapoacha kuyasikiza maagizo ya Bwana. Kwa hivyo Mungu ameweka baraka na laana, na ndio Mungu akatuagiza tuweze kusimama katika mabarabara kama sehemu kama hii. Tufanye nini? Nenda katika kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 16.
Yeremia
Jenzi au majenzi, habari zenu bwana? Mko salama? Sijui niwagotee kidogo. Naomba tu niwasalimie ndugu zangu, sio ubaya. Dada anaweza baki kama dada anaona muda kidogo. Ehe. Vipi bro? Mambo? Unaitwa nani? Pesa, vizuri na huyu?
Mimi naitwa Aizo.
Aizo, na dada? Martha na brother?
Mimi sijui jina yoyote mimi.
Jina yako una jina?
Sina jina.
Asante sana. Sasa ndugu yangu, siko ubaya nimewaita. Mimi kidogo nimefurahia jinsi mnavyotembea, mnaonekana kidogo mna upendo, mna ushirikiano. Ndio kwa maana nilivyoona mkisikiza maneno ya Mungu nikasema japo niwaite. Unashiriki na kanisa gani ndugu yangu?
Tunashiriki JCC.
Eh?
Tunashiriki JCC.
JCC. Na huyu? JCC. Nyote. Sasa mimi kitu kimoja ningependa tusaidiane kitu kimoja. Mimi ningependa tu kuna andiko moja ule bwana amesoma vibaya, akasema hiyo andiko inasema Yesu si mwana wa Mungu, na mimi najua Yesu ni mwana wa Mungu. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Asante sana, ningependa uone tu uangalie kama alisoma vibaya ama alisoma vizuri. Sina kwa John 3:16, si ni kweli? Hebu muangalie kidogo dakika moja tu alafu arudi. Karibu. Msiende ndugu yangu. Nataka wawili mwe mashahidi wawili. Simama mmoja asimame hapa hawa. Wewe kuja tu. Wewe nakutaka wewe simameni tu hapo, msimwache. Msimwache. Naomba ya kiti moja dakika moja tu.
John 3:16.
Soma John 3:16.
John 3:16
Muongoje, msiende. Ehe.
Inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Ndio. Bali mpatie ndugu yangu. Ndugu yangu, haya maandiko amesoma vizuri ama amesoma vibaya?
Yako sahihi kabisa.
Ako sahihi.
Ndio.
Imesema kwa maana jinsi hii Mungu alipenda nini?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima na milele.
Ehe. Ehe. Bali bali asante ndugu yangu, barikiwe. Hapo imetaja Yesu kidogo, imetaja Yesu hapo.
Hawajamtaja, lakini wamemtaja mwana wa Mungu,
Huyo ni mwana yupi huyo? Mwana wa Mungu ni nani?
ndio Yesu Kristo.
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Sasa huyo aliyesema hapo Yesu ni mwana wa Mungu ni Yohana, si ni kweli?
Ndio.
Lakini hebu sikiza Yohana, Yesu mwenyewe anasemaje? Yohana 1:46. Alafu tuache waende wasomee andiko moja tu, alafu dada aone. Ehe.
Nathanieli akamwambia Lazaro, Laweza neno jema kutoka Nazareti?
Alafu kidogo msomaji kwa makini hapo kuna Lazaro.
Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti?
Ndiyo. Endelea.
Filipo akamwambia, njoo, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake.
Endelea.
Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua?
Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, kabla ya Filipo hajakuita ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe mwana wa Mungu,
Wewe mpe pole pole. Rabi, Nathanaeli akamuuliza swali, Rabi, we umwana wa Mungu? Si kweli?
Ndio.
Nathanaeli anamuuliza nani? Anamuuliza Yesu kama yeye ni mwana wa nani?
Anamuuliza Yesu mwana wa Mungu.
Sasa Yesu atasema ukweli ama atasema uongo?
Anasema ukweli.
Hebu malizia tusikie Yesu anasemaje.
ndiwe mfalme wa Israeli.
Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini?
Ndiyo.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Endelea.
Akamwambia, amina amina nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Ndiyo. Mpe. Yesu anasema yeye ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Adamu,
Adamu, sio wa nani?
sio Mwenyezi Mungu.
Yesu anasema tangu sasa.
Tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Nani? Pe. Ndugu yangu, mtamwona yeye aliandikwa na Musa katika kitabu cha manabii. Yesu mwana wa nani?
Yusufu
Yusufu. Ala, kumbe Yesu mwana wa
wa Yusufu, sio mtu wa Nazareti,
sio wa nani? Sio wa nani?
asio wa Mungu.
Kwa maana Mungu hazai. Hebu mpatie nimsalimie kijana mwenzangu kwanza kidogo. Wewe mwingine nimsalimie amesimama. Hebu chukua kidogo nikusalimie. Ndugu, ulisema unaitwa nani?
Mensa.
Mesa. Hayo maandiko umesikiaje hayo?
Yako sawa kulingana na maandiko.
Kulingana na maandishi ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Yusufu
Yesu mwana wa Yusufu. Yusufu mwanadamu, Yusufu Mungu.
na mwanadamu.
Mwanadamu. Unampenda Yesu kweli?
Ndio.
Unajua kuna ile wimbo moja tulikuwa tunaimba kanisani. Mimi nampenda Mwokozi, yeye ni mwema. Nakwenda na mbele mbele, nakwenda na nyuma.
Tuachie hapo.
Sasa nataka niwape zawadi kabla mjaondoka, sawa? Yesu akikupa kitu utakataa, utakubali? Yesu akakupa kitu akakwambia shika Kamau, shika ndugu yangu, utachukua utakataa?
Nitachukua
3:11 Luka, zawadi ya Yesu kwako. Zawadi ya Yesu 11 Luka.
3 Luka Mtakatifu
Mnaenda kama mnawacha, angalia.
3:11 inasema hivi,
Inasemaje? Changamka, inasemaje?
inasema akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Ndugu yangu jambo fundi. Ndiyo. Mpe. Ndugu yangu Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
asiyekuwa na kanzu.
Lakini wewe najua una kanzu, si ni kweli?
Ndio, ndio.
Unayo? Kati ya mimi na wewe nani aliyevalia kanzu?
Wewe
Na nikiwa na mbili nimpe asiyekuwa na nini?
asiyekuwa na kanzu.
Na wewe hauna ama unayo?
Sina.
Ala, kumbe wewe unafaa ufanywaje?
Ni wewe
Upewe kanzu. Nikikupa kanzu moja na mimi nivae kanzu moja, tuanze kupiga raundi hapa mtaani hapa. Kakamega kona ya kwanza, Kakamega kona ya pili, tumevaa kanzu zetu. Watu watakapotuona watasema wale ni watu wa dini gani?
wa Kiislamu,
Kumbe Yesu ataka uvae kanzu, wewe nani?
Mkristo, Mkristo.
Wewe nani? Yaani mwanangu hapa, hakuna kuinua inua tu. Nasema ni mpe huyo. Hakuna kuinua inua hapa. Uko chini leo. Ndugu yangu, sasa wewe chukua kanzu uende nayo. Sawa eh?
Ndio.
Utaenda nayo kanzu wapi? 72:18 Qur'ani. Mpe huyo. 72:18 Qur'ani. Mzee wangu jambo.
70
Habari ya afya watoto? Asante. 72:18 Qur'ani.
72
18. Vipi bro? Hebu nikusalimie kidogo.
72 inasema hivi, haya,
18. Vipi bro?
na kwa
Mimi bwana kidogo naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
hakika,
Shukran.
Frank, zawadi yangu unaweza kukubali zawadi?
Maybe nijue kwanza.
Njoo nikupe mara moja Frank.
Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Mpe na mpe maiki. Na kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ukitaka kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni wapi?
Msikitini,
Kwa hivyo kuanzia leo utakana uende wapi?
msikitini kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa nyumba ya nani? Aha, uko tayari?
Ndio.
Uko tayari kwa Muislamu uingie katika nyumba ya Mungu? Mzee wangu nakuamsha kidogo.
Akisema ako tayari kwenda msikitini,
Nakuamsha kidogo kwenye kiti hapo dakika moja, alafu kwenye kiti. Leta tu hapo, leta hapa. Nimpe zawadi. Usiondoke jenzi.
Ako tayari kwenda msikitini,
Nataka kumpa kanzu.
mpe kanzu.
Ehe.
Subiri kidogo, tunabaliwa. Mpe kanzu, ako tayari kwenda msikitini.
Kanzu yake iko hapa. Unasemaje? Uko tayari?
Niko sawa, niko tayari, niko tayari.
Uko tayari kwa Muislamu? Na huyu? Na karibu hapa, karibu hapa. Kati dakika moja niwasilimishe, mwende mkiwa Waislamu. Mnaenda tu sasa hivi tu, hapo hapo tu. Sasa mtashika mic pamoja hivi. Simama tu juu, simama juu. Nataka mshike mic pamoja hivi. Mnasilimu tu nyinyi wote alafu mnaenda. Sawa sawa.
Ndio.
Ndugu yangu, sema bismi lahi rahmani rahim.
Bismillah Rahmani Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Tayari kumbe nyinyi Waislamu, kumbe hata Kiarabu mnakijua. Waislamu takbir. Yaani hata Kiarabu mnakijua, mashallah. Sasa mtarudia kwa Kiswahili, mnawacha muende sasa hivi tu. Sema tunakiri kwa moyo
Tunakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa kweli ila Allah na Muhammad ni mtume wake.
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa kweli ila Allah na Muhammad ni mtume wake. Tayari mshakuwa Waislamu, kilichobakia tu chagueni jina hapo mwende zenu, mtarudi msikitini kesho Mungu akipenda, sawa? Leo muendelee na safari, na kama kuna msikiti pale mbele pale, ingieni hapo mseme tumesilimu, sisi ni Waislamu. Wa kwanza wewe unapenda jina gani ya Kiislamu?
Mustafa.
Mustafa, takbir. Anasema Mustafa. Mustafa jina nzuri. Na wewe mwenzio wa pili?
Muhammad.
Muhammad, takbir. Mashaallah. Hawa ndugu zetu leo, kuanzia leo sisi na wao msikitini tunasalimiana tu, alafu muendelee safari. Muhammad. Sasa Mustafa, mnaishi wapi hapa kwanza?
Mimi naishi na upande wa Shikambili hapa.
Asante. Na huyu Joylan. Sasa inshallah mimi naomba kesho saa 4 hivi kutane hapa msikitini kidogo, tuweze kufundishana mawili matatu, tuweze kuzungumza mambo mawili matatu. Hii ni Mungu anawajalia. Mlikuwa mnapita nikawaita na nikuonesha Mungu anawapenda. Nataka nyinyi bado muwe Waislamu wa kweli. Kwa hivyo Mtume anasema takwa hahuna, imani ni hapa kwenye kifua, si kanzu na kofia. Imani iko wapi? Sasa mimi nawapatia bana, jamani, na hata muende zenu mrudi kesho tukutane hapa, na ikiwa pengine mna jambo lolote kule, msikiti iko pale karibu, ingieni. Sawa ndugu yangu, na wale wengine pia mwalete kesho wasilimu. Tutakuwa na mahubiri hapa hapa kesho, Mungu akipenda. Sawa, mpe huyo Mustafa na Muhammad, karibuni bana. Ndugu yangu jambo.
Sijambo.
Ndiyo, mimi naitwa Abubakar Kipkoech Arap Tengisa. Mimi Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Muhammad, Muislamu kama Ibrahim, Muislamu, yaani mimi Muislamu kama manabii wote tu. Wewe naye
Mimi naitwa Franklin.
Franklin Page ama Franklin nani?
Ochieng.
Ochieng kutoka sehemu za Nyanza ama
Western tu hapa.
Western Ambola Shina.
Aende mlai.
Karibu Malai.
Ena malai sawa.
Asante. Aha. Wewe ni gani? Unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Mimi ni Mkatoliki.
Mkatoliki. Asante sana. Sasa bwana Ochieng, mimi nina familia yangu ni Wakatoliki, wanashiriki na kanisa Katoliki.
Naam.
Sasa mimi nasikia katika kanisa Katoliki kuna sala ya Maria.
Naam.
Hii sala ya Maria wewe unaijua?
Haijua lakini si yote.
Hebu sikia mimi kama naijua kidogo. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu mama wa nani?
Mwana wa Mungu
Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa kufanya nini?
akufa.
Na saa ya kufa. Kumbe mnasema Maria ni mama ya nani?
Na Mungu.
Mama ya Mungu. Kati ya Maria na Mungu aliyeumba mwenzake nani?
Ni Mungu
Aha. Kwa hivyo anayeumba anakuwa mtoto fulani ama anakuwa muumbaji wa fulani.
anayeumba.
Ehe. Sheikh, unaweza keti kidogo kwenye kiti. Keti tu kwenye kiti. Keti kiti kwenye mti. Ama chukua kae naye tu hapo. Sasa ndugu yangu, kuna makosa moja katika sala Maria. Sala Maria ina kosa moja. Kosa ilionayo ni pale utakaposema Maria Mtakatifu mama wa Mungu. Sawa?
Naam.
Hapo kutakuwa na nini? Na kosa. Kwa maana Mungu ni muumbaji, Mungu si mzazi na wala hakuzaliwa. Hebu Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza hadi ya 4.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndiyo. Maliza.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Na nini? Ndiyo. Mpe. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anastahili kuabudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Kweli?
Naam.
Mpatie malize.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Ndiyo. Lam yalid wala yulad, mpe. Huyo Mungu ambaye kwamba tunamwabudu hakuzaa wala hakufanya nini?
Hakuzaliwa.
Ala, na nyinyi Mungu wenu amefanyaje?
Amezaliwa.
Ehe, unaona kuna hatari. Kumbe Mungu hakufanya nini?
Hakuzaliwa.
Hakuzaliwa. Sasa ikiwa Mungu hakuzaliwa, ikiwa Mungu hakufanya nini?
Kuzaliwa.
Sasa mtasemaje Mungu ana mama?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa hapo kuna makosa kubwa sana.
Naam.
Asante. Kwenye kanisa Katoliki kuna mtu mmoja yuko kule Vatican Rome City kule, mnamuita Baba Mtakatifu. Kweli si kweli?
Kweli.
Ehe. Sasa je, Mungu anasemaje? Anakubali? 23:19 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo,
Ehe.
Mathayo 13 23 19 inasema,
Ndiyo. 23:9. Inasemaje?
wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Kwa maana aliye mpe. Msimuite mtu baba duniani, yani si baba hao wetu wa kawaida, baba katika njia ya imani. Unaona eh?
Naam.
Msimuite mtu baba duniani, kwa maana baba yenu ni mmoja aliye wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Na nyinyi mnamuita Benedikta nani? Mnamuita baba mtakatifu, si kweli?
Naam.
Lakini Mungu amekataa, anasema sito baba nani?
Takatifu.
Ehe, kosa la ngapi?
Mawili.
Kosa la tatu, kanisani mnakunywa mwili wa Yesu, mnakula damu ya Yesu.
Naam.
Na mwili wa Yesu mnakula pia, si ni kweli? Hebu niambie mfano, ulikuwa ukipita ukaona kuna kibanda cha chakula, kibanda ya chakula, kisha ukaingia ndani ya kibanda ile ya chakula, ukapata kwenye kibanda ile ya chakula watu, kuna glasi ina rangi nyekundu hivi kama juisi.
Chakula.
Hapa kidogo kuna nyama zimeiva kweli, zimechomwa. Ukauliza, jamani, hii hebu hata menu, ukaona kuna damu ya mtu, nyama ya mtu. Utakaa hapo?
Naam. Hapana.
Kwa nini hamtakaa?
Damu ya mtu.
Lakini wewe unakunywa damu ya Yesu, si ni mtu?
Naam.
Kwa hivyo nikipata kwenye sahani yako kuna damu ya Yesu, yaani kwenye kikombe kuna damu ya Yesu na kwenye bakuli yako kuna nyama ya Yesu, nifanye nini?
Kimbia.
Sasa nyinyi mnakula mwili wa Yesu, ni hatari. Sasa angalia hii divai, wewe unakunywa mkunywa?
Nakunywa.
Unakunywa divai. Mwanzo 20:9. Mwanzo 9:20.
Mwanzo 29 inasema hivi: Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu.
Inasemaje? Rudi. Mwanzo 9:20. Mwanzo 9:20.
9:20.
Kuja kwa kwenye.
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima.
Akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Ham baba wa Kanaani akaona uchi wa baba yake.
Anza tena.
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Mpe. Nuhu alipokunywa divai akafanyaje?
Akalewa akawa uchi.
Akalewa akawa uchi. Kumbe divai ni nini?
Pombe.
Ala, kumbe nyinyi kanisani mnakunywa nini?
Tunakunywa pombe.
Na Mungu amekataza nini?
Pombe.
Lakini nyinyi kanisani mnakunywa, hatari sana.
Pombe.
Utaendelea kunywa?
Sioni nikiendelea.
Eh? Sasa unasemaje? Yesu aliingia kwa msikiti, Yesu alikuwa Muislamu na mimi nakukaribisha kwa msikiti. Unasemaje?
Nimekaribia lakini nitarudi.
Hebu sikia Yesu aliposali pale 26:36 Mathayo.
Kisha akaenda nao mpaka bustani ya Getsemane.
Pole pole tu. Anza 36 hapo.
Kisha akaenda nao mpaka bustani ya Getsemane.
Akaenda nao. Ndiyo. Endelea.
Akaenda pamoja nao mpaka bustani ya Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Naona kuna mapasta huko, njooni tushirikiane pamoja pasta. Mje tushirikiane pamoja, msikae kando peke yenu kule. Tumewaalika mje. Tushirikiane pamoja tafadhalini.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi.
And then he went a little further. Angalia, Yesu akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi. Hebu mpe maiki. Yesu alikuwa anaomba Mungu, anaweka kichwa wapi? Anaweka kichwa wapi?
Chini.
Chini. Kwa hivyo naye pia vile vile utakapomuona mtu anaweka kichwa chini wakati wa ibada, mtu huyo ni mtu wa dini gani?
Islam.
Tunaomba ndugu yangu kidogo ufanye heshima kidogo. Kuna wenzako endelea na mkutano na wewe uweze kama mkutano upande tena pano tu bana. Tunakuomba tafadhali. Ndugu yangu tunakuomba, hiyo ni uchokozi hiyo.